Kama kawis kama dawis, ladies and gentlemen, karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online.
Unyamani ni pamoto kweli kweli. Hili ndio jambo ambalo ninaweza kulizungumza hapa, na hii ni baada ya kuweza kushuhudia baadhi ya mambo kadha wa kadha yakiendelea katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba.
Kubwa zaidi ni kwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea.
Nilikuwa na taarifa ya mkataba wa golikipa wa Simba Moussa Pinpin Camara kuweza kufikia ukingoni mwishoni mwa msimu huu, jambo ambalo nimeona pia viongozi wa Simba wamekuwa wakipambana kuweza kuona ni kwa namna gani ambavyo wanaweza kumbakisha golikipa huyu, lakini pia bado baadhi ya viongozi wamekuwa wakivutana kuweza kujua hatma ya huyu ni kitu gani.
Kubwa na zuri ambalo tunalizungumza kwa wakati huu ni pamoja na ushindi wa tuzo mbili ambazo ameweza kuzichukua golikipa wa Simba Musa Pinpin Camara. Kama ambavyo niliwahi kukufahamisha kwamba Camara anawania tuzo kwenye tuzo ambazo zinatolewa pale nchini kwao Ghana, basi ameweza kutoa Guinea, kumradhi, ni raia wa Guinea.
Kuna magolikipa ambao wamekuwa wakipendekezwa kuweza kuchukua nafasi yake ikiwemo Fofana ambaye anakiwasha katika klabu ya Al Hilal Omdurman pale kwa Ibenge, lakini pia yupo golikipa wa JKT Tanzania ambaye pia amekuwa akihusishwa kuweza kuchukua nafasi ya Musa Pinpin Camara.
Kwenye tuzo ambazo zilikuwa zinatolewa pale Guinea, basi Musa Pinpin Camara ameweza kuondoka na tuzo zake mbili, licha ya kuwa pia ana nafasi nzuri ya kuweza kuchukua tuzo ya golikipa bora katika msimu huu wa 2024-2025.
Sasa jambo ambalo tunalishuhudia au tunaweza kulizungumza kwa sasa ni kwamba tayari makubaliano ya awali yamekwisha kupita kati ya Simba Sports Club wakikubaliana na golikipa Musa Pinpin Camara kuweza kusaini kandarasi ya mwaka mmoja hii leo.
Basi pale nchini Ghana, golikipa wa Simba Musa Pinpin Camara ambaye ni raia wa Guinea ameweza kushinda tuzo mbili za CIS Awards huko nchini kwao. Tuzo ambazo Camara ameweza kuchukua ni tuzo ya Best Goalkeeper in West Africa, golikipa bora wa West Africa, lakini pia Guineans Best Goalkeeper of the Season, yani golikipa bora wa msimu pale nchini Guinea.
Nafahamu kwamba Simba wamependekeza kuongezwa kwa mkataba wa miaka miwili zaidi hadi mwaka 2027 kwa Musa Pinpin Camara ambaye mkataba wake wa sasa ulikuwa unafikia ukingoni mwishoni mwa mwezi Juni mwaka 2025, yani mwishoni mwa mwezi wa mwezi ujao, ikiwa inamaanisha mwezi wa saba.
Kama kawaida, unajua mtu mzima Musa Pinpin Camara kwa sasa hapa nchini katika ligi yetu katika msimu huu wa 2024-2025 tayari amefikisha clean sheets 18 katika michezo 27 ambayo ameweza kusimama kwenye milingoti mitatu, na ndiyo pia anaongoza akifuatiwa na Djigui Diarra ambaye ana clean sheets 16.
Sasa masharti mapya ambayo yameweza kujumuishwa kwenye uboreshaji wa mkataba wake ni pamoja na kumwekea mshahara wa shilingi milioni 31.1, ikiwa ni kama dola 12,000 hivi kwa mwezi.
Tayari wamekwisha kuzikata mechi na zimesalia mechi mbili pekee kuweza kumaliza msimu huu.
Hiyo ndo kibunda ambacho atakuwa anakivuta, shilingi milioni 31.1 za kibongobongo, lakini pia kwa Kimarekani kidogo pale ni shilingi au ni dola za Kimarekani 12,000.
Simba kesho watashuka dimbani, lakini pia kwa upande wa Yanga pia watashuka dimbani dhidi ya Dodoma Jiji. Simba wanakiwasha katika dimba la KMC Complex, wakati huo watani wake klabu ya Yanga nayo pia itashuka dimbani katika dimba la New Amaan Complex.
So nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele ili usipitwe na taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani.
Zote tusubiria kuweza kuona nani ambaye ataweza kutobolewa, lakini pia nani ambaye ataweza kusimama na kuhakikisha anaongoza au anaongeza clean sheets zake na kujitengenezea nafasi nzuri ya kutoa tuzo ya golikipa bora wa msimu.
Till next time. Unyamani ni pamoto kweli kweli. Hilo ndio jambo ambalo ninaweza kulizungumza hapa, na hii ni baada ya kuweza kushuhudia baadhi ya mambo kadha wa kadha yakiendelea katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba.
Lakini kubwa, fahamu kwamba Musa Pinpin Camara amekwisha kuchukua tuzo mbili ambazo zilikuwa zinatolewa pale nchini kwao kama golikipa bora wa msimu, lakini pia kama golikipa bora wa West Africa, lakini pia tuzo nyingine kama golikipa bora katika msimu huu ambaye ni raia wa Guinea.
Nilikuwa na taarifa ya mkataba wa golikipa wa Simba Musa Pinpin Camara kuweza kufikia ukingoni mwishoni mwa msimu huu, jambo ambalo nimeona pia viongozi wa Simba wamekuwa wakipambana kuweza kuona ni kwa namna.
Till next time.